Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Msanii ambaye kikongwe na anafanya hit song kubwa na natumaini kwamba kuna DM nyingi sana za wadada, lakini still kwamba umeweza kuleta heshima kwenye ndoa na kwenye mziki wako. Siri kubwa ni nini ambayo imekufanya udumu sana kwenye ndoa yako?
Kikongwe piko au nani?
Hivyo hivyo bwana.
Actually, sawa, unajua kwenye kila kitu kinakuwaga na mamluki. Yaani hata kwenye muziki ambao tunafanya kuna watu wana vipaji wameingia kwenye muziki kwa vipaji. Kuna wengine wamefuata mkumbo labda tu kwa kuamini wana njia zao. Kuna mwingine anafuata mademu, kuna mwingine anafuata mabwana, kuna mwingine anataka hela tu. Kwa hiyo kipaji hana, ila ameona nikiingia huku napata hela. Kwa hata kwenye ndoa kuna watu ambao wanafuata trendi, kuna watu ambao wameoa kwa sababu wameona wana uhitaji wa kuoa, kuna watu ambao wanaoa kwa sababu wanaona wanapendana. Ushanifahamu? Kwa hiyo yote kwa yote, sasa hivi tusiye tukamjaji mtu eti kwa sababu ya, unajua hivi vitu ni siri. Hata mimi nawe tunaweza kuwa tuko kwenye mapenzi tunapendana kweli, lakini hujui kumbe mimi sipo kabisa, yani haupo moyoni mwangu na kuigizia. Umeona? Na wewe pia unaweza kuwa haunipendi, una vitu vyako unavipenda. Kwa hiyo ni vitu fulani vimekaa kidogo private sana.
Yeah, sure.
Ila tu mimi mtu anayetaka kuingia kwenye ndoa, karibu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kauli yangu siku zote huwa napenda sana kuitumia bless, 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 baraka, baraka, baraka. Ndio kitu ambacho huwa nasema. Ukiniuliza siku zote siwezi kuwa na jibu kubwa la maana kwamba eti kwa nini mimi nimeweza kukaa na ndoa muda mrefu. Umeona watu wengi bless tu, Mungu ameamua bana, sikia wewe mwanangu unapata mademu kwa shida.
Ni bless tu, ni bless tu.
Ndio. Kwa mfano unapata mademu kwa shida, sasa nakusaidia huyu umempata.
Tulia.
Kwa ndio maana miaka mingi of course mpaka leo miaka 10 inafika nipo kwenye ndoa 11 sasa.
11 sasa.
Fresh na maisha yanaendelea.
Na tutegemea aongezwe mke wa pili. Tutegemee kabisa.
Sasa wewe ni Mungu.
Sasa simeuliza tu. Basi tunategemea.
Wewe achana na mimi, ni mtoto wa Kiislamu na nimeoa Muislamu. Usikae na wewe nayo mambo yako hapa kujifanya wewe ndo Pilato sasa unafungia